Lakini akili ya kuambiwa hivyo, kama wewe sio mvuvi, unaambiwa wanatakiwa watu, jamani, kila kundi lilete watu hivyo, mvuvi atapelekwa mcheza mpira? Si wanamchukua mvuvi ndio wanampeleka? Leo kwa mujibu wa sheria ya nchi inasema tuna uchaguzi wa kuchagua wawakilishi wa jimbo. Hivyo kama Kibaha mkumchukua mwana Kibaha, mtakuwa mko sawa sawa. Sasa nasema haya kwa sababu wagombea wenzangu wamekuja kutaka kukodisha jimbo, wamechukua hela ya kodi ya nyumba, wamepanga miezi 6. Sasa sijui miezi 6 ikiisha tutabaki nao, maana inawezekana mwenye nyumba akaongeza kodi, hela kulipa anafanya nini? Wanitaka nianzie kona hiyo. Lakini la pili niseme, nayajua matatizo ya jimbo zima, lakini leo nitawaeleza Kibaha, hasa watu wa Kawawa, machache yaliyopo Kawawa, muone ni namna gani mimi ni sehemu yenu, na nitayaeleza matatizo haya ni namna gani yanakwenda kupata ufumbuzi, si kwa nguvu tu za mimi kama mbunge, ikiwa ni kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 wamesema wanakwenda kufanya nini katika Tanzania hii. Natofautiana sana mgombea mimi na wagombea wengine ambao wanasema mimi nitasema nitafanya. Ndugu zangu, mimi nitawawakilisha ili ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezeke kwenye jimbo hili kama ambavyo chama kimejinasibu kwenye ilani yake. Ndugu zangu, nafahamu kata ya Kawawa lipo tatizo kubwa la migogoro ya ardhi, migogoro ambayo inaleta mtafaruku mkubwa kwa wakazi, migogoro ambayo inaleta magomvi makubwa ya watu kutaka kupoteza udugu wao, migogoro ambayo ni mikubwa inayotaka kufikia kuharibu rasilimali za taifa hili na kata hii. Niwaambie, wakati wa ufumbuzi wa kumaliza migogoro hiyo umefika sasa. Umefika kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza ndani ya ibara zake kwamba watakwenda kutumia sheria za ardhi, watakwenda kupanga matumizi bora ya ardhi, watakwenda kulinda rasilimali ya kila Mtanzania kwenye kipande cha ardhi kwa urasimishaji wa kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama ilani inasema hivyo, maana yake nini? Maana yake migogoro inakwenda kufika tamati, kwa sababu kila mmoja katika kata hii, katika nchi hii na katika jimbo kwa ujumla atakuwa ana umiliki wa ardhi uliyetamkwa kwa mujibu wa sheria, hivyo hana magomvi na mwenzie tena. Lakini ndugu zangu, nafahamu kata ya Kawawa kuna tatizo kubwa la maji, na tatizo hili la maji linasababishwa na namna ya mradi wa maji uliopo sasa kutokuwa mradi rafiki, na yapo maoni ya watu mbalimbali wanatamani mradi huu uunganishwe kwenye bomba kubwa la DAWASA ili nao wapate maji safi na salama. Na ndugu zangu, niwaambie,